Yani hivi leo unaona wewe ni mzima, unahangaika, unatembea, kesho na wewe utakuwa mgonjwa, utakuwa hospitalini. Hiki tunachokitoa hapa kama tunakikopesha, ina maana kesho kutwa na wewe inaweza kuja kukulipa vile vile.
Unaamini unachokifanya hapa ni sadaka?
Ni sahihi kabisa.
Na kitakwenda kusaidia maisha pengine ya watu ambao hata huwafahamu.
Sana sana sana.
Unajisikiaje kuwa mmoja wa watu kama hao?
Anajisikia vizuri na mwenye furaha. Naam.
Umeona jezi za wenzio?
Nimeziona.
Maoni yako ni ipi kwa jezi zao?
Kwa kusema kweli kwenye swala la jezi mi naomba hapo nisizungumze lolote kwa sababu kila mtu ana timu yake na kila mtu ana jezi zake na kila mtu anasifia cha kwake. Lakini mimi katika maisha yangu siku zote siwezi kukisifia cha kwangu afu nikakiponda cha mwenzangu. Sina maisha hayo.
Maana yangu mimi ni kwamba sio kusifia, maana ya namna ambavyo wenzenu wamefanya tukio lao, wamezindua jezi. Kuna chochote ambacho Yanga mmejifunza kwa namna ambavyo wenzenu wamezindua jezi zao, event yao, tukio lao kwa jumla?
Kwenye jezi sisi hatuna kujifunza kwa Simba. Isipokuwa wao Simba ndo msimu huu wamejifunza kwa Yanga na wameonesha kidogo, wamejitahidi baada ya kuona Yanga kila msimu wanawaburuza kwenye jezi, wakajitahidi kidogo na wao kuja tofauti na kuonesha na wao msimu huu wametoa jezi kidogo mzuri.
Tunakwenda kwenye wiki ya mwananchi sasa, tarehe 12 Simba ni ngao tarehe Simba tarehe 16 ni ngao. Yanga mabingwa msimu uliopita dhidi ya Simba. Nini unaweza kusema kuelekea ngao ya jamii?
Mimi cha kuwashauri wana Simba nawaambia wasije kwanza na matokeo yao mfukoni, tuje uwanjani kwa wingi na waangalie tarehe isije kuja kuwagharimu, kwa sababu tarehe 16 naona kabisa inawezekana ikawa tena tunawafunga tena mara ya sita. Kwa hiyo waje na tahadhari na wawe makini, waje kuonesha kidogo ushindani, ule utani wa jadi uonekane, sio kila msimu tunawaburuza tu, itakuwa ipendezi.
Wanasema safari hii mara ya sita wakubali.
Wanasema
Jipange, safari hii mara ya sita mfululizo wakubali.
sisi sio safari hii, si kila msimu huwa tunajipanga. Na ukiangalia nikikwambia Yanga jinsi ilivyojipanga, mimi nimeiangalia vizuri kwenye mazoezi, kwenye mechi za kirafiki nimewaangalia Yanga. Mimi na imani kabisa nyie mtakuwa mashahidi ninachokizungumza hapa. Nikiwakosa Simba tarehe 16 kuanzia goli mbili.
Goli mbili?
Kuanzia goli mbili.
Kipi kinakuaminisha hivyo?
Kwa kikosi changu nilichokuwa nacho kuanzia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, na ukiangalia kule mbele kati ya zile winga za kushoto na kulia pale katikati steka, yani mwalimu atakuwa na wakati mgumu amuanzishe nani pale mbele, maana kuna Mzize, kuna Pacome, kuna Maxi, kuna Dube, kuna Boyeli, kuna Akua, sijui yani hao wote watu mbele pale wana hatari. Kama yule Akua ana udanganyifu fulani wa miguu, usipokuwa makini, na mimi nakuhakikishia usipokuwa makini Simba, na naomba mwalimu yule mtu ampe hata dakika 45, kuna penalti moja lazima itatoka kwa yule.
Na wao wanasema wana Dese Mukwala, wana Soa, wana Mpanzu, wana Kibu Denis. Unaambiaje?
Hao sisi tushawazoea. Hakuna mchezaji hata mmoja sisi ambaye sisi hatujacheza naye. Ukija huyo Soa tucheza naye mara mbili sijui.
Lakini umecheza naye Singida.
Sawa, Singida tumecheza naye, na tukija huyo Mkwala tucheza naye mara ngapi? Simba kafanya nini kwa Yanga? Hakuna.
Kwa kama amebadilika.
Hakuna cha kubadilika. Mimi nakwambia bado sana Simba.
Kwa hiyo wanakunywa kuanzia mbili.
Yaani ule usemi wa kwao wanasema wanatengeneza timu. Kila mwaka wataendelea kutengeneza timu.
Amesema safari hii hawatengenezi, wamejipanga vizuri.
Itakuwa vizuri maana mimi naamini hakuna ujenzi ambao usioisha. Kwa hiyo watoto kila siku wao wanajenga tu wanajenga. Hatujui utaisha lini ujenzi wao.
Anasema kuaminisha hilo wanaanza kubeba ngao ya jamii.
Na wao wenyewe mimi nakwambia tuko hapa. Mimi natoa damu kwenye nani ya Simba hapa, si ndio? Lakini mwana Simba yoyote kwa mdomo ataongea, lakini moyoni mwake atamani kukutana na Yanga. Atamani kukutana na Yanga.
Siku ya dabi nikutafute uwanjani.
Wewe nitafute, mimi nipo na utanikuta.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.